Nakuwa.
Eh?
Kwa nini unapenda kufanya mambo kwa kukurupuka?
Mwemko wa hasira mzee wangu. Na hasira kwelikweli yani.
Hivi hujui kama hasira ni hasara? Haya, umekurupuka umeenda pale. Angekukuta?
Angenikuta tungeuana tu kwa sababu nina hasira naye kwelikweli mzee Mpeku.
Ungekuwa umefaidika na nini? Eh? Ungepoteza tu. Yule sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Na ninavyosema kawaida sio labda na uchawi. Ukienda kwa hasira hautofanikisha, ila utaumia tu. Na utapoteza kila kitu. Mimi najua kama wewe uko hai, ila sijataka kukutafuta kwa sababu unajua ulipo, unajiandaa kwa ajili ya kulipa kisasi. Unapotaka kulipa kisasi inatakiwa ukae ufikirie, uandae pigo ambalo unajua kabisa nikimpiga pigo ile adui yangu na hakikisha moja kwa moja anapotea. Lakini unapoenda wewe hutafanikiwa. Utapoteza. Cha kukushauri, endelea kujificha huko ulipo, hali ya kuwa huku unajiandaa kwa ajili ya kuandaa pigo ambalo unajua kabisa nikipiga hapa huyu adui yangu hatobaki tena. Na kila unapopiga hatua jua kabisa Mpeku yuko nyuma yako. Kuwa makini na hilo.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Sasa hapa nimeenda kule kwa niaba ya kulipiza kisasi, lakini katika na kipindi nakuja nilikuwa najificha ficha sana. Sasa nitaondoka vipi hapa mzee Mpeku, au utanisaidiaje hapa? Kwa sababu sipendi watu wawe wananionaona hapa mazingira haya, si unajua?
Sawa. Mimi nitakusafirisha. Ilo utakapokwenda utajua mwenyewe.
Sawa.
Poa vipi?
Mwambie wewe. Wa sister sikiza. Sasa tumekuja tuna mdili. Mdili mwenyewe, yani mdili wa hela. Unajua?
Kwa mdili, huo mdili hautajiki. Au mdili gani? Haueleweki. Sema mdili, nyosha maelezo ili siku ziende. Mdili hautajiki.
Sisi kuna kitu tunakihitaji kutoka kwa mzee Mpeku. Kwa hiyo ili tukipate inahitajika mtu kama wewe.
Yaani nataka ukae kama mzee Mpeku.
Yaani mimi nikae mke wa yule mzee yule?
Simaanishi ukae ndo mkewe. Yaani nachomaanisha mimi kwamba twende kule kwa mzee Mpeku, wewe ukajifanya ndo mkeo, ukajigaragaze garagaze nini ile, mazingira yakiwa fresh, siku na vitisha tunakuzingatia.
Sikizeni niwaambie.
Na ndio tupo hapa.
Maisha ya mjini ni kuchakalika na siku kukaa kitako.
Ndio.
Na siwezi kwenda huko eti na kinda pesa sina kinda, alafu nikifika huko naenda kukuta mizingo kibao. Mimi sifanyi hiyo kazi. Kama kuna pesa ipo, leteni pesa ili maisha yaende. Hapa sinyoi mgongo bila laki mbili. Mnaacha 200,000 hapa tunaenda. Nafanya kazi zenu, kazi ikiisha mnanimalizia pesa yangu. Bila hela hapa sinyanyui mgongo kwenda kokote.
Wewe sikiliza, sisi tukishaenda huko, tukirudi hakika mtupu, sisi tutakukinda laki, wewe si mwanetu.
Naomba mnisikize kwa makini. Akunjua sikunjua kazi mimi hainihusu. Cha msingi na chafi natoka hapa. Akubali akatae, laki yangu ipo ndani. Si mnanielewa kwa sababu nyinyi wenyewe mnanijua maisha naoishi. Nipo single. Ngoja nimalize. Nipo single. Naishi maisha ambayo unajua mwenyewe. Mdomo wangu ndo kula yangu. Sasa sio natoka hapa naenda kule maneno matupu, nikirudi hapa nakuja kuhesabu tungua za juu, hiyo kazi sifanyi. Leteni laki hiyo naeka ndani, tunaenda ili maisha yaende sawa. Na amtaki.
Kuna tufanya kama hivyo kwani sisi hatujui? Sisi wanao. Kwamba yani mpaka sisi tunaenda huko, tukisharudi huko tu sisi tunakukinda laki moja. Laki moja nini wewe?
Sawa.
Hauna ogopa.
Haina shida.
Wa mzee Mpeku vipi?
Safi.
Mzee Mpeku.
Salama.
Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Upo?
Nipo.
Bwana Mzee Mpeku. Tumekuja hapa, tumekuja kukushukuru kwa ulivyo tusaidia ya shida yetu mara kwanza ile. Kwa tumekuja kukushukuru, tumeona tukuletee toto ile hapa mtulinga.
Toto hiyo baba. Ageuke kidogo.
Muoneshe kwanza.
Muoneshe kwanza dadake.
Mpeku.
Safi sana. Katika siku ambayo mmenifurahisha leo, vijana wangu mmenifurahisha sana. Na najua tu hii itakuwa na sababu. Maana mara ya kwanza mlikuja kwa ajili ya kutaka msaada nikawasaidia. Hebu niambieni na leo mna shida gani? Maana lazima mtakuwa na shida yoyote.
Sasa hivi shida yetu kubwa tunahitaji dawa kama ile ya mwanzo. Ila sasa hivi tunataka tukaibe benki. Hiyo benki kuu ya Tanzania ambayo inazalisha buku 2000, 5000, 10,000.
Na jero.
Umeona bwana? Najua kabisa wewe unaweza. Mwanzo ulitusaidia tukaenda kuingia kule tujaonekana, tukatoka tujaonekana. Kwa hiyo tunajua kabisa na sasa hivi hilo swali linawezekana.
Kwa hiyo nyinyi mnahitaji dawa ya kwenda kuiba benki, yani mkapate pesa. Hela yani. Alafu mimi zawadi yangu ni huyu mwanamke, si ndio? Sawa. Je, wewe binti uko tayari?
Ndio, nipo tayari. Au amini nianze kazi?
Sijakwambia uanze kazi. Ila nimekuuliza tu uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Sawa. Kwa nyinyi mnahitaji dawa. Ndio hivyo? Hapa kwa Mpeku mpekua bwana. Hakuna kinachoshindikana. Na nyinyi nilishawaambia kwamba mko mikono salama. Dawa mimi nitawapa, mtaenda kufanya mambo yenu kama kawaida. Hebu laleni chini.
Chini tena?
Mnataka dawa?
Kavi nataka dawa nangu.
Chali au?
Lala tu kifudifudi, lala kifudifudi.
Kavi nataka chapu chapu nangu, kavi nataka dawa. Dawa hiyo.
Lala chini, lala chini. Usiweke mkono hivyo, lala chini kabisa hivi.
Mzee Mpeku dawa gani tena hiyo?
Dawa hiyo hapa katika hili.
Sio kabwili. Ukigusa nafuta. Dawa hili ikolee inatakiwa usiguse. Sawa?
Le monde part en couille.
Wewe.
Non.
Ukigusa dawa unaharibu.
J'ai du mal à imaginer
Haya, nyanyukeni.
Allah. Allah. Allah.
Nisikilizeni kwa makini. Hivi mimi sio vitu vyangu hivi. Hivi sio vitu vyangu. Si mimi nielewa vizuri? Hili ni onyo. Kuanzia leo uwanja huu wa Mpeku muone kama kituo cha polisi. Na nisione tena katika macho yangu. Endapo nikiwaona tena nitakuja kuwafanya kitu ambacho hamtoniamini na hamtosahau kwenye maisha yenu. Sio kuwapokea pokea alafu mnakuja mnataka kuleta mazoea ambayo hayana maana. Na wewe binti, tafuta kazi ya kufanya. Hauna kazi wewe? Hivi kama muda uliotumia kuja hapa ungeutumia kwenye kutafuta kazi ingekuwaje? Nenda katafute kazi ya kufanya. Ukishindwa kupata kazi, njoo niombe msaada, nitakusaidia upate kazi. Sio nakubali kushawishika na mambo ya kipumbavu kama haya. Apoteni hapa.
Ndio tunataka.
Tokeni.
Bwana, nataka wapi tuondoke wapi leo?
Kwanza subirini. Yaani subirini hapo hapo. Ni subirini hapo hapo. Kwa hiyo nimeshasema mnisubiri. Subirini hapo hapo.
Ndio nini?
Nataka pesa, wewe usifanye kama hujui wewe.
Pesa gani tena dada?
Na pesa si dada natoa.
We! Tulikubaliana pesa. Nimetoka kufanya kazi yenu, nimerudi nataka pesa yangu. Yaani sitaki maneno na msinitafute. Sitaki mazoea.
Dada kutembea nataka.
Wewe. Mimi sijakuja kucheza, umenielewa?
Wewe umenielewa?
Tunakuelewa, lakini sasa kutoka tunataka pesa sasa yenyewe moto mtoka kula mikwaju dada.
Yaani usinichonge mdomo kuhusu kupigwa kwenu mimi hakunihusu.
Dada.
Tulikubaliana nini? We! Mimi mwenyewe dada nyumbani nao, umenielewa? Wewe.
Mama.
Mimi sitakuja kutafuta udugu, umenielewa? Nahitaji pesa yangu. Nadhani sijui umenielewa. Tulikubaliana nini?
Sasa pesa sisi tunatoa wapi?
Hainihusu sio kaza ulikuja kujua pesa una ulinifuatia nini?
Wewe unaona sio
Lete pesa wewe. Pesa lolo mimi naelewa hiyo. Lete pesa hapa.
Wewe umeona vitu Sisi hatuna pesa, sisi maisha magumu.
wewe.
Unafanya pesa.
Mimi haya hayanihusu. Tulichokubaliana nifanye kazi, nikimaliza kazi nahitaji pesa. Sasa usiniletee habari za lawama, habari za undugu. Nataka pesa yangu, umenielewa nyinyi? Nahitaji nini? Nahitaji pesa. Sitaki mapenzi. Lete pesa.
Makoto ni makoto.
Kwa hiyo kama hamuna mimi naniambiaje? Kama mlijijua nyinyi hamuna pesa, kule mlinifuatia nini nyumbani?
Siku anafanya Pesa afu ndio kukinda wewe 100,000 yako dada, 100,000 tu utakatua
Utatua dada.
Wewe acha upumbavu, umenielewa? Tulikubaliana pesa, nahitaji pesa, sihitaji maneno. Umenielewa wewe ninachokiongea hapa? Nataka pesa wewe. Wewe vipi wewe? Nimesema nahitaji wewe. Na ili bado isha, kila mmoja nyumbani kwao nitaingia.
Wewe Taila. Tuliweka hadi gani mimi na wewe? Unaniingilia kwenye majukumu eh? Wewe kuchezea familia yangu. Una nguvu, una uchawi, unatumia kutesa familia yangu, si ndio?
Kwa hiyo umekuja kwa ubaya?
Ndio, nimekuja kiubaya.
Vitu vinapatikana Jamaika peke yake.
Jamaika Houston kawe au Jamaika
huko huko.
Najua. Sema nini sasa? Mimi namdili mwanangu kupata hela.
Mdili?
Yeah.
Mdili kama shilingi ngapi?
Uonye kibosi yani hapo hizi tunaisha Jamaika huko huko tuka midude yenyewe inavitokea hii.
Ah. Kutoka kwa Nyamwezi au sio?
Ndio hivyo, kuna shikaji na kufanya hivyo na kwa afe.
Afe?
Yeah.
Afe je, yani kama kwenye video na kufa kiuongo uongo au chini ya ardhi?
Kuosha kuna shughuli poa. Live yani hiyo anakufa leo tunamzika.
Ah. Kwa mshikaji nani?
Kwa shikaji nafikiri nani nafikiri ndugu yangu ni mtunyia ipo mbali nafikiri. Yes, yule Kidali.
Kidali ndugu zako.
Ndio huyo.
Hivi ni kwa nini kila taarifa unaloleta uli nyumbani hauji kwa nini?
Sijasikia ni brother.
Hapana, namtuma mtu aje kukuita. Mtu mimi ninayemtuma ananiletea taarifa kusema kwamba ujumbe amekufikishia, lakini wewe unapuuzia. Taarifa hiyo mimi ninayo. Baba yangu mimi asingekuja kumuoa shangazi yako, wewe ungekuwepo pale nyumbani? Usingekuwepo kabisa. Na nielewa vizuri. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Pale nyumbani usipojiangalia nitakuhamisha pale. Na huu mji utakushinda kabisa.
Mwanangu bangi sasa kuchanganya nini?
Kwa kitu mimi najifunza au vipi?
Hamna, unaamua kwa sababu gani?
Unaona hizi mimi ndo pigo zangu hizi.
Kwani hivi unaharibika nini?
Unajua brother, toka ingie brother ile mazingira yangu yashakuwa ya ujao. Maana anatoka jana jana ndo 32 nini nataka nivyo mimi namba, afu namba kwa mwenyewe ukija kuangalia. Kijiji kizima hiki mimi leo wanitambua kama ndo 32 mimi namba.
Unajua sikiliza dogo janja. Wewe unaona hizo bangi ishaanza kuchanganya. Wewe kabangi ishaanza kuchanganya. Nenda chooni kakate gogo, kalale usingizi mkubwa. Usite pigo hizo. Pigo hizo haitaga kina biloni peke yake. Unaota pigo za kiashura.
La mwanangu, kwa leo mwanangu shanikataa mwanangu. Au vipi? Baridi mimi naachana wewe kwa sababu sijakuoa. Tuna mchumba tu nenda.
Kumbe umezamilia ubaya eh?
Tena sio Kiswahili hata huko.